Jina, heri jina, heri jina la Yesu. Oh, heri kuoshwa, heri kuoshwa, oh, heri kuoshwa na Yesu. Haleluya, heri kuoshwa, heri kuoshwa, heri kuoshwa na Yesu. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Nasema Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa kibali, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba, unaweza.
Mikono yako mbele za Bwana. Tamka jambo katika mwezi huu wa nane. Mwambie Bwana tu akusaidie, mwambie Bwana tu akulinde. Nisikie watu wakiinua vinywa vyao mbele za Mungu. Ni kwamba Bwana ametulinda, ametuhifadhi, ametulinda kuanzia Januari, tumefika mwezi wa nane. Wengine Bwana hatukustahili mbele za Bwana, wengine Bwana hatukufanya lolote mbele zake, wengine hata hatuna chochote Bwana, lakini Bwana Yesu, mioyo yetu inakuadhimisha wewe.
Na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi, na sote tuseme amen.
Pigia Bwana makofi. Asante, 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 asante. Salimia jirani yako unapoenda kukaa, ukamkaribishe, ukamwambie happy new month, maana ni mwezi mpya. Umkumbushe leo tarehe 3. 3 ni namba ya Mungu. Mkaribishe, mkaribishe, mkaribishe. Kumkokesena kwa laye panana. Na kumzero kwa rogola mpokutiki. Amen. Tayarisha Biblia yako, tayarisha Biblia yako, na nazidi kukaribisha katika nyumba ya Mungu. Kwa wageni hapa ndio kunaitwa Kililo. Kwa hivyo mkaribie kwa jina la Yesu, tukaweze kuabudu na nyinyi pamoja. Kipindi hiki ni kipindi cha kupata somo la asubuhi. Kipindi hiki ni kipindi cha kupata somo la asubuhi. Mtumishi wa Mungu ashaamka, mkaribishe kwa makofi mazuri. Asante.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya. Basi somo letu la asubuhi linatoka katika kitabu cha Mwanzo 21 kuanzia 15 hadi 19. Genesis chapter 21 verse 14 to 19. Na Bwana anasema hivi: Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akamtwika begani pake na kijana, akamruhusu, naye akatoka, akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya maji, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja, akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema, nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamwinue kijana, ukamshike mkono. Ondoka ukamwinue kijana, ukamshike mkono mkononi mwako, na kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nipe tu dakika moja, nasikia ndani yangu kulifafanua ili neno kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu alikuwa ni Ishmaeli. Ishmaeli alikuwa ni mtoto wa Ibrahimu katika kijakazi chake kinachoitwa Hajiri. Bwana Yesu apewe sifa. Sitaongea historia yote, lakini tunajua, wasomaji wa Biblia tunajua historia. Bwana Yesu apewe sifa. So ikafika mahali huyu kijana akatolewa nyumbani kwao. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia inasema kwamba Ibrahimu akampatia mama yake maji, kiriba cha maji. Na Biblia inasema ikafika mahali haya maji yakakauka. Haleluya. Na yalipokauka, mama yake akamtupa chini. Na alipomtupa chini, ndipo sasa Mungu akasikia kilio cha kijana yule. Bwana Yesu sifa sana. So haijalishi tunapitia mangapi. Unajua mpaka ufike mahali hata watu wa karibu yaani wachoke na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe wakati wanapochoka na wewe, hapo ndipo Mungu anapoanzia kazi yake. Haleluya! Pigia Bwana Yesu makofi. Maana Biblia inasema hata mama yake mzaa tumbo lake alifikia mahali akavunjika moyo, akamwacha kijana. Kuna mahali utaachwa tu peke yako. Haleluya! Kuna mahali huduma yako itaachwa tu peke yako, hata na yule ambaye labda amekuzaa kiroho. Maana huyu alikuwa ni mama wa Ishmaeli, akamwachilia apambane na jangwa.
Mungu naye ni nani? Wakati anapokuachilia, wakati unapoona umejizulu, hapo ndipo Mungu anapoanzia kazi. Kwa hivyo jipe moyo siku ya leo, Mungu yuko kazini. Bwana awabariki.
Asante ndugu.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana tunaliinua jina lako, tunakutukuza wewe Mungu pekee. Bwana, neno hili Bwana liwe ni mbegu njema ndani ya maisha ya watu wako. Asante Mungu, maana unaenda tena, na kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Asante, asante ndugu. Mungu akubariki na akutende mema. Kipindi kizuri cha kwaya, kipindi kizuri cha kwaya. Karibuni kwa wanakwaya wote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Amir Kambani na niko na mimi mwimbaji. Zaburi 22 mstari wa kwanza unasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona mbali na wokovu wangu na maneno ya kuugua kwangu? Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Methali mlango wa kwanza mstari wa 7 inasema, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Asante.
Yesu nakupenda kwa roho yangu yote, najaribu ya kisha. Yesu nakupenda kwa roho yangu yote, najaribu ya kisha, saidie kushinda. Yesu nakupenda kwa roho yangu yote, najaribu ya kisha, saidie kushinda. Yesu nakupenda kwa roho yangu yote, najaribu ya kisha, saidie
Nikirisaki kwa kunifuya, kwa kifo chake wanikomboa, wabora umrumineka, okona iragi. Nikirisaki kwa kunifuya, kwa kifo chake wanikomboa, wabora umrumineka, okona iragi. Niloli, niloli, niloli nakoria, niloli, niloli nabaita, umrumiri akaloli, okona iragi.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana u sehemu yangu. Mruhusu Bwana awe sehemu ya maisha yako. 116. Ndio. Bwana u sehemu yangu.
Bwana wabariki. Sasa karibu. Sasa karibu.
Jifunze kunyamaza kimya, mbingu ziseme. Jifunze kunyamaza kimya, mbingu ziseme. Usiwe mrahisi kusema sema, acha mbingu ziseme. Jifunze kunyamaza kimya, mbingu ziseme. Vita ya maneno achana nayo, acha mbingu zinene. Jifunze kunyamaza kimya, mbingu ziseme. Jaribu sana usiseme seme, acha mbingu ziseme. Jifunze kunyamaza kimya, mbingu ziseme.
Aweze kuwabariki na awatende mema. Dansi wa pili, komboa.
Wanaamini kuwa kila kitu shetani alichukua atarejesha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nione kwa ishara ya mikono na kelele za shangwe na utukufu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Asante, asante, asante. Pigeni Bwana makofi mazuri. Aweze kuwabariki. Elda Kamali, karibu kwa Pigeni Bwana makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina kama vile mlivyosikia, naitwa Elda Kambale, nimeokoka. Kristo Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Niko hapa ni kwa ajili ya matangazo siku ya leo ambayo tarehe 3, ambayo ni mwezi mpya tumeanza mwaka huu. Tangazo la kwanza ni kwamba wageni karibuni kwa ibada hapa Kirilo Baptist Church mjini Kisima. Karibuni wageni, mjihisi na mjisikia kwamba mko nyumbani. Tangazo la pili ni kwamba maombi Ijumaa saa 7 kamili hapa kanisani na huduma kuanza saa 6, mchungaji akiwemo kwa ofisi. Iwapo unataka kumwona mtumishi wa Mungu, siku ya Ijumaa imetengwa rasmi kwa ajili ya kuweza kumwona na kuongea, kama unataka kuongea naye wakati huo wa saa 6 kamili, na maombi kamili unaanza sasa hapa kanisani. Ushirika utakuwa Jumanne, ushirika ni Jumanne na utakuwa kwa dada Evelyn. Dada Evelyn uko wapi? Ushirika utakuwa kwa huyu dada. Kwa hivyo tunaomba sote tukafike mahala pale. Jumapili ijayo ni mchango wa harusi wa vijana wetu hapa kanisani. Jinsi mjuavyo, tumekuwa katika msururu wa kuwashika mkono vijana wetu. Kwa hivyo fainali, najua ni fainali itakuwa Jumapili. Kwa hivyo tunaomba sote tuje na michango yetu, tuje na kila chochote ambacho tunaweza wasaidia nacho vijana wetu, ili tuweze kuwafanya wakaweze kuunganika. Jambo lingine ni kwamba mchango wa kikundi cha Galilaya uliweza kuahirishwa kutokana na sababu ambazo hatungeweza kuziepuka. Ni kwa ajili ya mchango huo ambao uko tarehe 10. Ingekuwa uwe tarehe 17 ambapo ni mwezi huu, lakini tukaweza kuupangia utakuwa mwezi wa 9 tarehe 14. Mchango wa Galilaya utakuwa tarehe 14 mwezi wa 9. Wamama wote mwaomba kukutana na viongozi wenu baada ya ibada. Wamama wote mwaomba mkutane na viongozi wenu hapa kanisani baada ya ibada. Leo tutapokea mtoto, kuna mtoto atameletwa hapa kanisani, tutaweza kumpokea kwenye madhabahu. Kuna jambo ningependa kuongea, ni jambo nimeongea mara kadha wa kadha na sina budi tena kuliongea, mtaniwia radhi. Ni kwa ajili ya kumheshimu mtumishi wa Mungu na kuheshimu hata ofisi zake. Kuna ofisi za pasta ziko hapa, nimeona mara kadhaa, mtanisamehe kusema hivyo. Nimekuwa nikivumilia, naona mara nyingi watu wanasahau mpaka waheshimu mpaka mahali mtumishi wa Mungu anapoenda kwa msala. Wanaenda mpaka mahali mtumishi wa Mungu tumemtengea mahala pake rasmi. Kwa hivyo tafadhalini, tafadhalini, hilo jambo mimi limenikwaza kama mzee wa kanisa. Tuheshimu ofisi zote za mchungaji. Kuna mipangilio na mikakati, tuna ofisi zetu. Kwa hivyo tafadhali tuangalie jambo hilo, na si hapa peke yake, hata nyumbani kwake pia tumpe nafasi. Ni mtu ana familia, ni mtu ana bwanake, tumpe nafasi akae na familia yake na familia zake waongee. Especially tumetenga siku, kama unataka kumuona tafadhali Ijumaa saa 6 uko huru kuja kumuona. Si ni sawa wapendwa? Tumpe heshima. Ni mtu wa binadamu kama wewe na mimi, huchoka, ana mawazo na anataka kuwa pia na familia yake. Si ni kweli wapendwa? Kwa hivyo tuangalie hapo, tumpe heshima yake jinsi inavyostahili, tusije tukavuka mipaka. Hata mimi mwenyewe kama mwanadamu nivuka mpaka, si lazima nitasikia umenifinya mahali. Kwa hivyo tafadhali, na mnajua haongeaji, mimi ndio huwa ongea, tunaongea hata sasa niambia kama bado sema ndio kama naongea hapana, si heshima. Acha tuweke wazi, kuna labda wengine hawajui waelewe, si ni kweli wapendwa? Kwa hivyo tujiheshimu na tujiheshimu mchungaji. Tangazo lingine ni kwamba ibada ya shukrani itakuwa mwezi huu tarehe 17 hapa kanisani, kutakuwa na ibada ya shukrani. Kwa hivyo tuanze kuiombea siku hiyo ili tukaweze kuifanikisha. Jambo lingine ni kwamba praise and worship na vijana, mnaomba kukutana na wazee wa kanisa, lakini naomba praise and worship tukutane pale ofisi ya zamani, tukutane pale vijana, tukutane kwa ile ofisi ya zamani vijana, na praise worship and worship, tukimaliza ibada tupatane hapa hapa kanisani, mkutane na vijana ili kuna mambo mawili matatu tunataka kuongea. Jambo lingine ni kwamba tumekuwa tukitangaza kadi ya Ndugu yetu Sospeter, na Jumamosi imefika ambayo itakuwa tarehe 9. Tulikuwa Sospeter alikuwa anatushika mkono sana hapa, na kama tujuavyo alikuja mpaka hapa na akatuelezea yeye na familia yake. Kwa hivyo baada ya ibada tutaweka kikapu hapa. Nilisema Jumapili iliyopita tuje na hata 50 50, hata na chochote kile Mungu amekubariki, ili tukaweze kumshika ndugu yetu Sospeter mkono. Kwa hivyo baada ya ibada kikapu tutaweka hapa ili tukaweza kumsupport ndugu yetu Sospeter. Si sawa? Tangazo lingine ni kwamba pastor amempoteza mpendwa wake wa karibu, na iwapo na mazishi itakuwa ni Ijumaa hii, iwapo ungependa kusaidia ama kumsaidia ama kumpa pole, muone binafsi ama pole yako unaweza tumia namba yake ya simu. Amempoteza mpendwa, hata ni neema imemfanya atakuwa hapo. Kama ni mtu mwingine angeweza, lakini ni kwa ajili ya neno la Mungu na ni lazima injili iendelee, ndiposa hata tunamwona kwenye madhabahu. Kwa hivyo iwapo nataka kumpa pole zako, naomba tu kama kwa niaba ya wazee wa kanisa na kwa niaba yake Pastor, nakuomba tafadhali, kama wanataka kumpa mtu akupa pole, akuone, akupe pole. Umesikia washirika? Tulisema tunashikana mkono wakati wa shida na wakati wa raha. Kwa hivyo tujifikirie nafsi zetu, iwapo unataka, si kwa lazima, kwa hiari tu. Umenielewa? Ni kwa hiari, usiseme umelazimishwa, si sawa? Kwa hiari yako eh? Kikapu tutaweka ile hospital. Kwa hivyo wewe kama unaweza kuja ukumuone, umpe pole yako kama uko naye. Matangazo ni hayo na matangazo yanaendelea, nikimkabidhi pastor, nafikiri itaendelea kutoka hapo. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Bwana Yesu kasi. Naomba ikate. Ni ya peke yake. Karibuni. Kwanza sasa hivi
Asante kwa ajili ya matangazo. Bwana aweze kuwabariki.
Asante, kuna tangazo hapa.
Kwa heshima Reverend, madhabahu, wazee wa kanisa, washirika na wageni. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa wageni ni Evangelist Fidelia chini ya Reverend Caroline, kwa neema ya Mungu. Na nimesimama hapa, hatujaonana karibu. Mmenimiss? Mimi ni mwamisi sana, wiki mbili. Haleluya. Nyesheni mkono kama mmenimiss. Salimiane. Amen. Siko ubaya. Najua ukikua mambo yatakuwa mengi. Kuna mtoto nyumbani alifariki, yuko Voi, nikawa mwenyekiti. So wiki ya kwanza sikuweza, nilikuwa nasimamia hayo. Mungu akaniwezesha nikamleta nyumbani akawekwa. Tena kurudi Voi, Reverend naye ananipigia simu. Napigiwa simu, kuna mkutano wa Bishop wa EC. Inasemekana mimi ndo natakikana kuwa mahali pale. Bwana asifiwe. So kwa heshima yake kapokea simu yake, nikaenda Mombasa. So Jumamosi tulikuwa huko kwa Wagiriama, ndio Bishop alifanikiwa kufanya mkutano wake huko. Kwa hivyo pokeni salamu nyingi kwa ofisi kuu yote ya redio. Niliwasalimia. Mmepokea? Amen. So nashukuru Mungu kwa neema mliniombea. Asante Reverend. Safari ilikuwa ndefu, tulifika nyumbani saa 6 usiku, lakini Mungu alitulinda. Na tangazo langu ni kushukuru darasa. Tuko na darasa hapa la Bible Study. Pongezi sana watoto wa Mungu. Tunaendelea vizuri, nikimshukuru Reverend kwa sababu ya nafasi aliyetupa kuendelea kusoma na kupanua mipaka ya Injili na kupanua tena neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Reverend, tunashukuru sana na Mungu ametuwezesha darasa hili. Wewe uliyerudi nyuma baadaye, Bwana asifiwe. Nataka kukwambia ukweli, baadaye utatamani kuingia. Na hivi sasa nafanya registration. Kama utataka si unione tu, kwa sababu nikishafanya hili hatutaifanya tena. Na utaona mambo mazuri mazuri kusekecha kubisomo iraga. Bwana Yesu kaso. Kuna hapa kutafanyika mambo makubwa kupitia hiyo darasa. Na utaanza kutamani. Bwana Yesu asifiwe. So pongezi sana wana darasa. Hata Friday sikuwa nanyi, lakini nashukuru Mungu tuliachwa na wapendwa wetu watatu wale walipata accident. Na ni bana ba mke kwapo, bana ba mtu na ubomi.
So tukawa tunawazika Friday na sikuweza kuja, lakini darasa lilikuwa lifanya vizuri, na nataka kuwatangazia nafanya registration, niko na wiki 2 ninarudi masomoni baada ya harusi, kumaliza harusi hivi, maharusi wakienda nyumbani na mimi naelekea Malindi, nikienda masomoni tena kuongeza masomo. Bwana asifiwe. Shapata mwaliko, nimeletewa na tiketi na kila kitu kimekuja. So kazi yangu mimi ni kwenda tu, kujipeleka tu. Bwana asifiwe. So naomba wanafunzi tukutane baadaye, naomba kwa unyenyekevu sana, ili kila mmoja amekuja na passport yake anikabidhi. Registration yako 200, TTI Sunday 200, registration 100, samahani, na TTI Sunday 200. Hiyo naomba kama uko naye unipe, kama iko kwa simu nitumie, ili nikakuwezesha kuweka kwa registration. Bwana asifiwe. So ninaomba kwa dakika chache baada ya ibada nikutane na hao wanadarasa, tupange mawili matatu, kwa sababu wiki hii tumesikia mchungaji wetu yaliyompata, mambo ni mengi, tukaweze kujipanga vizuri. Dakika tutakutana tu, na naomba mwenyekiti kwa heshima tutakutana dakika 10 tu, alafu tukiendelea na hayo mengine. Naomba kwa unyenyekevu na mheshimu mwenyekiti wa kanisa, ndio namuomba tusifanye yetu. Si Mungu abariki kwa hayo machache jamani. Asante.
Asante. Mungu akubariki. Kipindi kizuri cha matoleo, kipindi kizuri cha matoleo.
Samahani. Alafu Reverend ananikumbusha mambo mengine. Kuna watu wengine walichukua vitabu ye, na nikasema wanione, hawajaniona mpaka leo. Na nilisema hivi, na naongea jambo kwa unyenyekevu sana. Kama kuna kitabu na ukitumii, umechukua tu kwenda kuweka nyumbani. Kuna wanafunzi hawana vitabu, hata wengine nimewapatia vyangu mimi, hivi sina kitabu. Naomba kwa unyenyekevu uniletee hicho kitabu. Si Mungu wa baraka awabariki.
Haya, asante Elda Feni Fidilia, Bwana akubariki. Kipindi cha matoleo, Elda Feni karibu.
Haya, tusimame tuombe. Bwana asifiwe. Kama vile mlivyosikia ni wakati wa matoleo. Hapa ni sadaka, hapa ni fungu la kumi na shukrani, na hapa pia kama uko na malimbuko yako ama shukrani yako special unaweza kuweka hapa. Wale ambao wako na simu, sadaka yao iko kwa simu, pay bill ndio ile pale. Alafu kama una shukrani yako, fungu lako la kumi liko kwa simu, kuna namba ya mchungaji pale. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu ishie milele, tuko chini ya miguu yako tukikurudishia sifa na shukrani. Asante Bwana, umekuwa pamoja nasi kutoka tumeanza ibada na sasa ni wakati wa kukutolea. Hivyo Bwana, anaendelea kuomba, kaendelee kusimama mwenyewe kwa ajili ya kila mmoja, ukaendelee kugusa mioyo yao Bwana, ukitakasa na kubariki sadaka zao, e Mungu ishie milele. Na tena Bwana, nikiomba zikakubalike mbele ya macho yako Bwana. Acha kila mmoja atakaposongea mahali hapa Bwana, akasongee kwa moyo mkunjufu, na uendapo kutenda sifa na utukufu zitakuwa zako, na ni kwa Kristo tunaomba tukiamini.
Katika jina la Yesu. Wanao Bwana, tumekuja madhabahuni mwako Bwana kwa ajili ya utoaji. Asante maana e Bwana, hali na utoaji Bwana ni neno lako Mfalme. Nasi Bwana tumelitenda neno lako Mfalme. Sante Bwana kwa waliotoa fungu lao la kumi Mfalme. Asante Bwana kwa waliotoa shukurani zao Jehova. Hata Bwana waliotoa mazao yao ya shambani Mfalme. Bwana wa mbingu, hakika ni neno lako Jehova. Wacha Bwana ukalitimize neno lako Jehova, jinsi Bwana unavyosema ya kwamba Bwana tukujaribu kwa njia ya kukutolea, tuone kadri utakavyotubariki. Bwana, achilia neema ya baraka kwa kila mmoja wetu Mfalme. Tembelea Bwana shamba zetu e Mungu. Tembelea Bwana mahali petu pa kufanyia kazi Jehova. Bwana ukajitukuze kwa jinsi ya kipekee kwa kila mmoja wetu Mfalme. Asante Mfalme, maana Bwana utatenda haya, ni katika jina la Yesu Mfalme tuomba na kushukuru. Amen. Asante Bwana Yesu.
Asante, asante, asante. Tunaweza pata pambio wakati tunangojea mchungaji na pia kupokea mtoto kwa madhabahu. Tupate pambio.
Nafikiri huyu dada hajafika kanisani leo. Yule dada wa Nyache alikuwa na Madam Jerusha. Oh, basi hajafika. Oh, umefiliwa. Okay. So itabidi next Sunday. Amen. Programu endelea.
Amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, tutangojea baraka hizo. Vile tulivyo, nafikiri vile tulivyo na mambo mengi mbele, basi tutabidi kwanza tujue wageni. Muda kipaumbele tunapea wageni. Wageni karibuni kwa jina la Yesu. Amen. Wageni karibuni, mutusalimie. Baada ya wageni, alafu tutapata kama utakuwa tupate wawili watatu ili wakafanye kutusalimia na si ushuhuda sana. Kwa hivyo wakati tunakaribisha wageni, tupate pambio ya kuwaleta wageni mbele. Wageni karibuni kwa jina la Yesu. Wageni karibuni kwa jina. Tusimame, tusimame sote. Natumai tuko na wageni, na kama hawako basi tutaweka wazi kwamba tukaribie sote kwa ushuhuda, tukajumuike pamoja. Kitu tutazingatia ni wakati. Tafadhali karibuni kwa jina la Yesu.
Mchungaji na walioko mbele na Wakristo wote, nasalimia kwa jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Beatrice Nyamu. Nimetoka huko Meruga. Nimekuja na mtumishi Pastor Nyange na huyu wa huko kwetu Meruga. Leo tumeona tuwatembelee na tusikie ukuu wa Bwana. Na huyu kijana wangu first born anaitwa Crispus Mwakani. Amen. Bwana asifiwe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mchungaji na kanisa, Bwana Yesu asifiwe tena. Nafikiri mimi si mgeni, lakini mimi ningependa kurudishia shukurani, kuwapa pongezi zangu wale wote ambao kuja kulia pamoja nasi. Nawashukuru, Mungu awabariki. Tena shukurani zangu kubwa namrudishia mtumishi wa Mungu. Hakika namshukuru kwa vile alikuwa ametushika mkono. Nafikiri kuna ile Wednesday akawa amekuja mahali pale, yani kuna mambo yalitendeka mpaka hata tukaanza kucheka saa ile tukiwa na wenzangu. Nafikiri tulikuwa pamoja na wenzangu na wengine walikuwa wametangulia kabla mama hajakuja, tukawa tunaimba nyimbo tukaomba, baadaye mama akakuja. Hata kabla mtumishi wa Mungu hajasema lolote, nafikiri kazi za Mungu zilianza kufanyika mahali pale. Tulikuwa pamoja na wengine, baadaye saa ile tumemaliza yale maombi, wakao akaanza kutuchekesha, anasema ai, kwani hili kanisa lenu likoje? Nimesikia moto. Hata mwingine akatoka nje anasema nimesikia moto, nasikia kuchomeka, nimesikia joto, hata nimeanza kukimbia nje, kwani watu ndio wanakufa hivi? Kwa hivyo tukaanza kucheka baadaye. Kwa hivyo nashukuru Mungu, hakika vile tunaambiwa kwamba yani tusife moyo popote tunapoingia, kama tumeingia tumeamua ni Mungu peke yake, kazi za Mungu zinaanza kufanyika. Kwa hivyo nampongeza mama hata kabla hajafika mahali pale, yani ule uwepo wake, ile nguvu yake, ile nguvu ya Mungu ilianza kusikiwa hata kabla hajaingia. Kwa hivyo wapendwa, tuendelee kumpenda Mungu, tuendelee kumtumainia Mungu. Yeye ni Mungu ambaye anafariji. Kwa hivyo naendelea kumshukuru, tuendelee kutuombea hata yule mpendwa ambaye aliachwa, tuendelee kumwombea, ikiwezekana naye akakuje tukaweze kushirikiana mahali hapa. Nafikiri katoto kake nimekaona kamekuja mahali hapa. Katoto kake kale ambacho kaliachwa na babake, katoto kamekuja ka first born, aliacha watoto wadogo sana. Kwa hivyo tuendelee kuombea ile familia na Mungu tutamwona. Mungu awabariki. Yangu ni haya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi mtumishi wa Mungu, karibu salimie kanisa. Na kuna wageni nawaona, na mbona mkuje kutusalimia? Amen. Karibu mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Yote na wasalimu kwa jina la Yesu. Jina langu naitwa Robert Nyange. Yesu ni Bwana. Nimetoka pale Werugha Penueli Church, niko pamoja na mchungaji Gertrude, nafikiri mnamfahamu. Haleluya. Na sikupanga kuja hapa, lakini huyu dada aliyekuja hapa mtoto wake ndiye aliyesababisha nikaja, lakini najua zaidi ya yote kuna kile Mungu ametarajia nikipokea hapa. Si Mungu abariki.
Namshukuru Mungu, sikutarajia kama namshukuru Mungu, sikudhania kama ningefika leo pia. Mara yangu ya kwanza nilikuja Friday, na niliporudi nyumbani nilikuwa nimechoka kwa sababu kuteremka mlima nini na nini. Hata nikamwambia Mungu, kweli Jumapili nitaenda kanisani mimi?
Jehova, na nikamwambia Mungu, vile ulinipeleka Friday pale, na pia Jumapili niregeshe. Jana nikashinda nikilia na maumivu nini na nini, lakini usiku nikaomba, nikamwambia Mungu, nipe nguvu nifike kanisani na niendelee kuja kanisani. Nilikuwa tabia yangu Jumapili, kwani mimi ni Mkristo wa Anglican, lakini nilikuwa tu nakaa nyumbani. Nakaa tu. Wifi yangu akiniita anamwambia ende kulovi. Ndio nilikuwa nakuja. Lakini nimemshukuru Mungu na nazidi kuomba azidi kunipa nguvu ya kujaga kanisani na kwa maombi. Naitwa Tabitha Mabondo Mwamwasi, natoka Choke Kilini.
Amen. Pigeni dada makofi. Alikuja Friday. Amen. Namkaribisha ndugu John, karibu usalimie kanisa. Umekaa sana. Karibu. Amen.
Asante mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu kaso. Tusalimiane kwa mkono namna hivi. Tusalimiane kwa mkono. Tuwasalimie wale wako kwa ghorofa namna hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu kaso. Mko pinana? Mko salama na Yesu? Hata ile kwa pinana kabisa, nashukuru Mungu. Ni kweli kipindi kirefu hatujakuwa pamoja, lakini wale ambao tunakuanga kwa mitandao wanaona vile tunaendaenda namna hivi. Lakini leo nikasema wacha nifike hapa, kwa sababu hapa si ndio nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia nisisahau kwa neema ya Mungu. Kwanza niseme nilikuwa nimewamiss sana. Sijui kama kumbe saa ingine ukienda upotee kidogo na miss watu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nimewamiss sana, yani nimemiss bandu wapo sana. Kwa sababu hata uende left right wanasema nyumbani ni nyumba. Hata kama tulikuwa tunazunguka maeneo mengine mengine, lakini nilikuwa nasema Kirirwa bado iko kwa moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. So kwa neema ya Mungu nimeongeza +1. Kwa neema ya Mungu Bwana ametusaidia, tumepata +1. Wa kwanza alikuwa ni daktari, kwa namuitanga Dr. Levi. Kwa neema ya Mungu, Mungu amenipatia ndume anaitwa engineer. Na ninampa Mungu tukufu kwa sababu kwa yote ni Mungu ameyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya madhabahu yako na nguvu sana. Hata uwe mbali, as long as wewe umesimama na Mungu anafungua milango ya kipekee. Amkionga amewasalimia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kama mmepokea salamu za Cheupe hapo. Amewasalimia sana. Nimemwambia leo hata mazee iwe vipi, mazee utaniruhusu nipande. Kwa sababu hata nimepata muda sijatoka toka kuelekea mahali kule kwingine tunaelekeanga kila Jumapili sijui nini na nini. Lakini leo Mungu ameruhusu nipatikane hapa kwa ajili ya kumtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. So mimi ninachosema ni kwamba Mungu azidi kuwabariki na Mungu azidi kuwatia nguvu. Tuzidi kuomba Mungu kwa sababu bado tunaelekea kwa baraka kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. La mwisho nimegundua kwamba hapa tuko mahali pa sawa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema Mungu, jana nilikuwa Sifa FM, nilikuwa nimealikwa pale kuongea pale kwa Sifa FM. Wangapi walinisikia kwa Sifa FM? Niona watu kadhaa wakisema sema, walituma tuwapigie makofi hawa walikuwa wamenisikia jana. Na nikasema kanisa langu ni Kirirwa Baptist Church. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikataja mchungaji wa kanisa langu, nikasema mama yangu wa kiroho ni Reverend Caroline Mwadala. Huyu jamaa akasema ile kanisa kwani inakaa namna gani? Alikuwa anashangaa, wewe kijana tunakuona unakaa uko na kamwili kadogo dogo hivi, umefikaje fikaje hapo? Nikamwambia ni Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yote ambaye anatendeka katika maisha yetu, wacha tutumpe Mungu tukufu. Hakuna kitu cha kujivunia, hakuna kitu cha kujiweka kiburi, bali tunainua mikono yetu tunamwambia Bwana apokee utukufu. Bwana asifiwe sana. Kwa kila jambo ambalo litatendeka, usisahau kutaja madhabahu ambayo Bwana anaifanyia kazi. Kila mahali unapoenda, wakikuuliza wewe ni wa wapi, Sema mimi natoka Kiriro Baptist, kwa sababu hili ndilo kanisa lako. Tunajua ya kwamba unapofika hapa ni Mungu alikuwa amekuleta na sababu. Bwana asifiwe sana. Hata mchungaji Bisauli rafiki yangu tumekutana pia, kuna wakati tulitumwa kwa kanisa lake kule, tukaenda tukamsalimia. Leo nimemwona kwa hapa, kwa nikiongea na ndugu Dennis pale, amekuwa ananipigia simu nyingi na watu wengi sana hapo. Mungu awabariki kwa huo upendo. Manake wewe ukakuta jioni kwa vena kwa hao bwana kama kwamba tukuishi muhepa rimisha simu na kushika nzeni. Nipeka kulola biko kwa cheka nzeni. Na mimi nitajitahidi kabisa wajue ya kwamba mimi ni product ya Kiriro. Ikiwezekana hii hizi Jumapili wao wananiachia ama namna gani? Nije kumpatia Mungu shangwe na nderemo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kwa kila jambo tunalolitendea ni Mungu apokee utukufu. Kwa yale yote ambayo Mungu anayafanya, Bwana apokee utukufu. Inua mikono yako tuseme asante Yesu. Inua tu mikono sema asante Yesu. Haleluya. Wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Tuseme wote ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Bwana wabariki sana. Asante, asante, pigia Bwana makofi. Tukiwa tunamwalika mchungaji kwa ajili ya sehemu iliyoko mbele yetu ya kukula mkate wa siku. Tusimame tu.